Neno hili tubuni, jana nimewambia maana yake fanyweni upya akili. Kwa maana nyingine, Yesu anaanza message yake ya kwanza duniani, hakuanza na habari za rohoni, alianza na habari ya akili. Problem kubwa mpaka leo ukiangalia ndani ya kanisa ni akili. Kufanywa upya akili imekuwa tatizo. Hauwezi ukayajua mamlaka ya ufalme ulionayo mpaka akili yako imefanywa upya. Na huwezi, okay, hata ikitokea unafununu nayo au umeyajua jua, bado unahitaji akili kufanya upya uweze kuwa jasiri kutumia mamlaka ulionayo. Wanatoa mfano mmoja. Nani ni mwalimu hapa? Mwalimu wa shule ya msingi? Wa sekondari? Njoo mamangu. Sasa angalieni hiki kitu hapa, mtanielewa vizuri sana. Njoo. Kwa sababu nimepita sekondari, nakumbuka mnavokaa na nyewe walimu wa sekondari. Wewe ni headmistress?
Hapana.
Ehe. Unakaa kwenye ile pool ya walimu?
Ndio.
Mnakuwa kama wangapi mle?
Tuko 30.
Hall hii wako wangapi? Kama tuzungumze sasa. Basi mimi naondoka. Nyie vipi? Haya. Mnakuwa mle ngapi?
30.
Kama 30. Wewe ni mmoja wa walimu.
Ndio.
Mle ndani mna utani.
Ndio.
Mnacheka, mnataniana vitu mbalimbali.
Ndio.
Vingine vya hovyo kabisa vinaletwa mle.
Ndio.
Ehe. Kwa sababu mko watu wa aina moja.
Ndio.
Sasa nisikilize hapa. Mwalimu mkuu anakaa na nyie?
Hapana.
Anakaa mwenyewe huko.
Ndio.
Ukisikia umeitwa ofisini kwa mwalimu mkuu, ni headmistress au headmaster anakuita, nini kinatokea?
Unapata shoku kidogo.
Unapata nini? Come on, let's go. Huyu amesema vizuri sana. Mpeni makofi. Unapata kashock, nimetokea nini? Sasa sikiliza. Mwalimu mkuu ghafla ameondoshwa. Halafu unapewa barua leo wewe ndo headmistress wa shule. Vipi?
Kwanza wale walimu wenzako mlikuwa mnafanya utani na maongezi mengine na kila kitu. Wale na wenyewe pia wanaanza sasa. Kuna kitu wana expect kwamba
Lakini ngoja, ni rahisi yani kuchukua nafasi, ni rahisi tu kubadilika?
Sio rahisi.
Sio rahisi, eh? Maana wenzako wale.
Ndio.
Sio, umenielewa? Inachukua muda kutengeneza akili yake kujiona yeye ni bosi wa wale.
Ndio.
Si mnanielewa hapo? Na wale walimu kuipokea nafasi ya ukubwa wa huyu inachukua kamuda kidogo. Ni changamoto.
Ndio.
Changamoto. Nenda kakae mamangu, mbona umemaliza? Ni changamoto. Ni changamoto. Now listen. Yesu anazungumzia habari ya akili. Ndio maana ukiangalia, nilikuwa najaribu kuchunguza kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Sehemu kubwa sana Mungu amedili na akili kuliko roho. Kuokoa roho ni kitu rahisi sana. Unamkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kanuni imekamilika. Akili sasa. Ndio maana Yesu akiwa na wanafunzi wake, yule Petro aliyekuwa kiherehere akaona huyu akielewa vitu atawasaidia na wengine. Si mnanielewa? Akamwambia ukiongoka wasaidie na wenzako. Maana yake ukifanywa upya akili wasaidie na wenzako. Ukifanywa upya akili, mtazamo wako utakapobadilishwa. Na ngoja uone kitu cha ajabu. Petro amekaa na Yesu kwa zaidi ya miaka 3, akili haikubadilika. Bado aliendelea kujiona yeye ni Myahudi, Mwebrania ambaye anatakiwa atahiriwe siku ya 8 moja, ambaye anaona kwamba yeye ni bora kuliko wanadamu wengine duniani mbili. Ndio maana neno linasema alikuja akaupatanisha nafsi yake na wote wawili, yani Mwebrania na Myunani. Mwebrania ni Myahudi, Myunani ndio sisi. Yaani Mgiriki, Wagiriki walikuwa jirani pale, kwa hiyo walikuwa wamechukua nafasi ya mataifa. Mnanielewa wapendwa? Kwa hiyo anashughulika na hiyo. Anashughulika na hiyo. Ndio maana ukisoma hata kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14, anazungumzia habari ya kutuvunjia sisi kiambaza tupate kurithi kwa Ibrahimu. Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi mnavyofikiria. Kufanywa upya akili. Ufalme wa Mungu kwa wewe kuingia na kuuchukua na kuuishi inahitaji akili imebadilishwa. Mind. Petro Mungu akaanza kushughulika naye. Petro alifanywa upya akili baada ya Yesu kuwa amepaa. Ndio maana akapelekwa kwa Kornelio. Ndio maana ikaja shuka yenye vyakula. Akamwambia amka, chinja ule. Petro anasema siwezi kula kitu najisi. Yeye alikuwa anazungumzia mila na desturi yake. Kumbe wokovu sio mila na desturi. Mnanielewa ninachosema hapa? Kwa hiyo anamwambia kilichotakaswa na Mungu wewe huwezi kukiita najisi. Mungu anamwambia Petro. Kwa mtazamo wake aone kwamba kumbe mambo ya ufalme ni tofauti na ufalme huu ni tofauti na ufalme tulizozoea. Kwenye ufalme wa Kiyahudi huwezi kula kitu najisi. Lakini kumbe kwenye ufalme wa Mungu alichokitakasa Mungu hakiwi najisi tena. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa. Follow me, nifuate kidogo kidogo. Akapelekwa kwa Kornelio. Wakati anazungumza na Kornelio na familia yake, Roho wa Mungu alichukua nafasi kwa namna ya ajabu, haraka sana kumshangaza Petro. Pale aliyokuwa anatengenezwa wapendwa alikuwa Petro. Kornelio njia tu. Kornelio ilikuwa njia tu ya kumtengeneza Petro aweze kuwa na mtazamo ambao Mungu aliukusudia. Yanakuelewa? Petro anakwenda, Paulo huyu Paulo. Soma Biblia vizuri. Paulo alienda kutengenezwa akili kwa siku 14. 14 days Mungu anadili naye kumtengeneza akili upya. It's not an easy thing. Kwa tunasema kufanya upya akili, uwe na mtazamo wa kimungu, yaani muone Mungu jinsi alivyo na mambo ya kimungu jinsi yalivyo, uyaendee kama yalivyo wewe. Sio kitu chepesi. Na hapo ndipo kanisa lina miss point. Ufalme wa Mungu huwezi ukauishi na akili ya babu yako. Haiwezekani. Hauwezi ukaufaidi ukiwa na akili ya bibi na shangazi. Lazima akili ifanywe upya. Maana anasema tubuni, badilisheni mtazamo. Badilisha mtazamo. Change your mind. Change your mind. Ndio maana kanisa sasa hivi mnapokea, mtakuwa matajiri, haleluya. Haya mazuzu haya. Watu wanakuwa mazuzu tu. Hakuna Ukristo wa kweli. Hakuna ukweli, Ukristo wa kweli. Hatuwezi kuishi kwenye Ukristo wa kupakwa mafuta na kuwekewa mikono, no. Ukristo wa ushindi ukiwa peke yako, huo ndio Ukristo. Unajua ifike mahali ujitambue, I'm a child of God. Whatever comes, ninashinda kwa sababu ni mtoto wa nani? Alafu ujitambue kama ashindavyo Baba ndivyo nishindavyo mimi. Kwa maana jinsi alivyo ndivyo nilivyo. Uwezo alionao ndio nilionao. Mpaka ufike hapo. Hapo ndipo tunatakiwa kufika. Ndio maana siku zingine niliwaambia hapo nyuma, nikamwambia uokovu ni maisha ya ubabe. Ubabe kwa sababu gani? Unazo nguvu. Vitu vyote lazima viwe chini ya nyayo zako. Mnanielewa? Si mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Au unasema vitu vigumu sana? Hivi ndio vinatakiwa mvijue. Hatuwezi kulishana maziwa kila siku, lazima tuende kidogo kwenye vyakula, kwenye mifupa. Ufalme wa Mungu. Yesu ana introduce ufalme. Anataka watu wa ufalme wawe wa aina yake. Petro anatoka akili, Paulo akili imefanywa upya kabisa. Angalia Paulo akili imefanywa upya. Anaenda kwa mataifa as if amezaliwa nao. Kwa sababu akili yake imefanywa upya. Myahudi yule amesoma, ni Farisayo yule. Farisayo yule kwenda kukaa na mataifa watu weusi ilikuwa sio jambo jepesi. Lakini ndo ametumwa kwa mataifa, msomi aliyesoma sheria ya Kiyahudi, lakini akili imefanywa upya. Petro anaenda kufanya kazi na Paulo. For some time anaogopa ogopa, vitu vinatokea, mbona kama Mungu kweli anaonekana, na anakula nao. Siku moja wakaja watu kutoka kanisani kwa Yakobo. Na ukumbuke ni Yakobo yule ndugu yake wa kuzaliwa na Yesu, wa mama huyu mmoja. Walikuwa baba mbalimbali, baadaye wakawa baba mmoja baada ya Yakobo kuokoka. Si hapo Kiswahili mmekielewa vizuri hapo? Haleluya. Wamekuja pale na ndio alikuwa amebaki Jerusalem Yakobo. Ndio anachunga kanisa la Jerusalem, ndio mtume wa Jerusalem amebaki pale. Wakaingia kuona kazi inayofanyika kule. Walipofika, Petro alipowaona chakula kilipoletwa hakuweza kwenda kula na mataifa, akahama akaenda kule.
Paulo akamkemea akasema, wewe huu ni unafiki, inakupasa jehanamu wewe. Kwa sababu bado akili inakataa. Akili inakataa. Siku moja amehojiwa mhubiri mmoja maarufu duniani, anaitwa Billy Graham. Alihojiwa Billy Graham. Billy Graham, umeokoka? Ndio. Wewe ni mzungu kabisa? Ndio. Na umeokoka? Ndio. Kwa hiyo watu wote ni sawa kwako? Yes. Wameoshwa na damu ya Yesu. Una uhakika? Yeye. Black man akija kuoa binti yako utakubali? Akanyamaza. Mtu mweusi ataoa binti yako utakubali? Alinyamaza. Akili. Akili ni hatari wapendwa. Hii ndio inaponza wengi, kwa sababu ukikaa hivi unaona hatari zaidi ya ushindi wa Yesu. Ushindi wapendwa hauko kwenye kukemea, huko kwenye kujitambua wewe ni nani, huko kwenye utambulisho wako. Niliwahi kufundisha somo moja zamani la utambulisho. I think I need to teach this again. Kwa sababu ushindi hauji kwa sababu wewe unakuja kanisani au kwa sababu ulimkemea shetani asubuhi. No, ushindi unakuja kwa sababu kujitambua wewe ni nani. For instance, watu wote mmesikia habari za Musa. Ha? Musa hata kama hujasoma habari zake umeshasikia. Musa, mmeshasikia habari za Musa? Yule wa kule Misri. Mnakumbuka? Musa amekulia nyumbani kwa Farao. Anajua nini maana ya mfalme. Anajua nguvu ya mfalme. Labda Musa akiwa nyumbani kwa Farao ameshaona watu wakinyongwanyongwa pale. Ameshaona wanaofanyiwa watu kwa mamlaka ya mfalme. So he knows everything about mfalme. Sababu amekulia pale kwa mfalme. Watch here. Amerudi Musa amefanya kituko cha kuua Misri. Alipoona amegundulika ameua Misri, alikimbia kwenda Midian. Akiwa amejificha huko miaka ya kutosha akichunga kondoo, Mungu akamtokea Musa. Musa hakujua ule wote ulikuwa ni mpango wa kwenda kumtengeneza akili. Sawa sawa? Ulikuwa ni mpango wa kumtengeneza nini? Sometimes Mungu anakupitisha kwenye vitu ili akili yako ifunguke. Nisikilizeni vizuri hapa. Alafu Mungu alivyokwenda akaweka kituko, kichaka kinaungua hakiteketei. Musa akakiona, kikamvutia. Kilivyomvutia akasema nitasogea niaone haya maono. Sauti ikatoka kwenye kichaka. Sauti, audible voice inasikika. Inasema naye. Akasogea. Baadaye sauti ile imejitambulisha kwamba yeye ni Mungu. Sawa sawa? Na ikamwambia ile sauti kwamba ninataka uende Misri. Wewe ndio utaongoza watu wangu, utawakomboa, utawaongoza kutoka Misri kwenda nchi yangu ya ahadi Kanaani. Musa anajua kabisa akirudi Misri anakamatwa. Anajua. Jamani, mnanifuata? Anajua nikirudi Misri nakamatwa. Kwa Musa akatafuta kila sababu mbele za Mungu asirudi Misri. Akamwambia Mungu mambo mengi sana ya kujitetea. Moja ya mambo aliyomwambia akasema, mimi siwezi kusema vizuri, nina kigugumizi. Kwa hiyo nitaongeaje mbele ya Farao? Kwa sababu hatumwi kwa mtu mwingine bali kwenye uso wa Farao. Kwenye uso wa Farao. Anajua nikifika mbele ya yule mfalme ninajua shughuli yake. Lakini Mungu anamwambia huyo ambao unajua shughuli yake ndiye nataka uende kumuona. Haikuwa rahisi wapendwa. Hili sio jambo jepesi. Ukisoma pale Musa aka Farao, unaona kama ka wimbo fulani hivi wewe, hili ilikuwa hatari. Hili ilikuwa hatari wapendwa. Mimi sijawahi, mimi sijui mpaka leo sijui Meshaki, Shadrach na Abednego walibadilishiwa wapi. Mimi sijui. Tasoma tena nione kama kuna mahali walipitia. Tasoma tena. Walikuwa wamefanya upya akili ajabu sana wale. Musa akamwambia Mungu kwa kummaliza, akamwambia, akaanza naye. Akasema umeshika nini mkononi? Fimbo, weka chini, taa ikawa nyoka. Ile hazikuwa mbwembwe. Alikuwa pale anatengenezwa akili kwamba aone uweza wa Mungu, aione nguvu ya Mungu, ajue Mungu anaweza mambo yote. Anatengenezwa, anatubishwa. Alafu Mungu anamwambia shika mkia. Hiyo nyoka mshike mkia asiende mbali. Maana ameanza kumove.
Shika mkia. Musa ni mtu wa porini kama mimi, bush boy. Anachunga kondoo, anachunga mbuzi, anachunga mifugo. Anajua hatari ya nyoka. Watafiti wa mambo wanasema huyo nyoka alikuwa mmoja wa wale nyoka hatari, hatari. Mpaka leo sijui kilichomfanya Musa ashike mkia. Maana hakijasemwa. Mimi nafikiri Mungu alitia neema fulani hivi, akajikuta mkono umeenda bila kujua. Tapa ameshika mkia, ikawa nyoka, ikawa fimbo. Mimi najaribu kuimagine mtetemeko, vibration ya mwili, kwamba imekuwa, alijua bado ni nyoka, akuta ni fimbo yake ile ile. Baadaye akamwambia okay, hiyo babu kubwa, lakini nakupa soft kidogo, chukua mkono wako tia mfukoni. Akatia kwenye mfuko pap, ile mifuko ya kichungaji inavaliwa hivyo, akatia pap. Wale wamechunga chunga porini wanajua. Akaweka pap, akamwambia toa toa, mkono umeoza, una ukoma. Akamwambia rudisha, akarudisha, toa. Anasema umekuwa mzuri kama mtoto mchanga. Baada ya mambo mawili matatu kama hayo, akili ya Musa imefanya nini? Unajua Musa akamwambiaje Mungu? Nikienda niwaambie wewe ni nani? That means I'm ready to go, but who are you? Maanake niko tayari kwenda, lakini wewe hebu niambie vizuri sasa. Wewe naenda. Akamwambia niko ambaye niko. Hivyo tu yeye akaenda. Alipofika alipomwambia wazee wa Israeli, wakasema huyo tunamjua, Mungu asiyebadilika, ambaye yuko jana, leo na hata milele. Akasema kama huyo ndiye amekutuma, tunakusindikiza kwa Farao. Huyo ni hatari. Twende. Alafu akasema sasa sijui kusema mzee, naenda inakuwaje? Akasema wewe usio na wasiwasi. Kwa kiwango ambacho mimi nimekuwa na ushirika na wewe hapa, wewe umeshakuwa Mungu. Umeshakuwa Mungu. Hutasema na Farao. Kwanza Farao mwenye dhambi wewe yule. Wewe you are a holy person. Sasa nabii wako Haruni utamvuvia atasema. Kwa walivyoenda kwa Farao, Musa hakusema na mjinga mjinga. Anamvuvia tu Haruni, Haruni anatema cheche. Anamvuvia Haruni, anasema wewe mbele hapa. Lazima apuliziwe, sema. Mwambie jirani yako hata wewe ni Mungu. Maana Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sema amen. Sasa huyu Musa tunayemzungumzia sisi ni bora sana kuliko yeye. Kwa sababu Roho wa Mungu hajawahi kukaa ndani ya Musa. Hata siku moja alikuwa pamoja naye na juu yake. Yanakuelea haya. Sasa jioni ya leo ninataka uombe kwa mamlaka. Kuna vitu vichache nitakuongoza, alafu nataka uombe maombi ya kwako. Sina una kiu yako. Na usio na mambo ya kwako. Omba kwa kiu yako jioni ya leo, na Bwana akutane na haja za moyo wako. Amen. Na Bwana akutane na haja za nini? Usiogope, ushindi ni wa kwako. Mwambie jirani yako hakuna kuogopa tena. Tusimame. Inua mikono yako. Sema Roho Mtakatifu, wewe ni ajabu. Roho Mtakatifu, wewe ndiye nguvu yangu. Roho Mtakatifu, wewe ndio mamlaka yangu. Roho Mtakatifu, wewe ndio ushindi wangu. Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwamba wa maisha yangu. Unanifanya nami niwe mwamba na mshindi na zaidi ya kushinda. Roho Mtakatifu, ninasimama kwa ushindi kwa sababu ya wewe. Roho Mtakatifu, wewe uliye Mungu, uliye nguzo yangu, makimbilio yangu, msaada wangu, maficho yangu, ngao yangu, ninakuadhimisha Bwana. Mpe utukufu Roho Mtakatifu. Haleluya. Yes. Nasema mpe utukufu Roho Mtakatifu. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sema kwa jina la Yesu, nasimama kufungua njia kwa ajili ya maisha yangu. Ninabomoa njia njiani. Ninabomoa njia Ya mimi kupita, natengeneza mapito ya mimi kupenya kwa jina la Yesu. Njia yangu yoyote nitakayoiendea haitakuwa na visiki, haitakuwa na vizuizi, haitakuwa na uharibifu, wala haitakuwa na miba. Natengeneza njia ya mimi kupita kwa ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kizingiti chochote kilichowekwa mbele yangu katika maisha yangu kwa ajili ya jambo lolote, liwe la kiroho au la mwili, ninaking'oa kizingiti hicho kwa jina la Yesu. Kizingiti chochote kilichowekwa mbele yangu na ninaking'oa, ninakiharibu, nakiteketeza kwa jina la Yesu. Nang'oa aina yoyote ya vizingiti vilivyowekwa mbele yangu kinyume na mapenzi ya Mungu. Nasimama kama jemedari, nasimama kama mtoto wa ufalme, nasimama kama mwana wa ufalme. Nang'oa vizingiti vyote kwa jina la Yesu. Anza kung'oa vizingiti, sambaa kwa jina la Yesu. Kwa namna yoyote ile ambayo vizingiti vimewekwa mbele yako kukuzuia katika maisha ya kiroho au ya kimwili, ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa, ng'oa vizingiti, ng'oa mbele yako vizingiti vyote vilivyowekwa na adui, vilivyowekwa na mababu, aina yoyote ya kizingiti, ng'oa